Lakini katika kaunti ya Siaya, gavana wa kaunti hiyo James Orengo na naibu wake William Oduol watasubiri mwaka mmoja zaidi kabla ya kuingia rasmi katika makazi yanayokusudiwa kujengwa katika eneo la Got Akara, eneo bunge la Alego-Usonga.
Aidha, ujenzi wa nyumba hizo mbili ambazo utekelezaji wake utagharimu shilingi milioni 79 unatarajiwa kuanza hivi karibuni katika ardhi ya ekari 30 baada ya fedha hizo kutengwa katika bajeti ya mwaka wa kifedha uliopita.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa utawala wa serikali ya kaunti ya Siaya Joseph Omondi, ujenzi wa nyumba ya gavana utagharimu shilingi milioni 44 huku makao ya naibu gavana yakigharimu shilingi milioni 35.
It has taken some time for it to be implemented. So today we have come to hand over the site. The groundbreaking ceremony is coming soon, and that will be presided over by the topmost leadership of the county government. Obviously, they'll still stay in their homes because the construction work is yet to start. But as soon as it is finished, we expect the governor to move to his residence, and including the deputy governor.
We'll start some activities preparing the site, the site office, the roads going to the site, and many other activities that will enable us to start preparation for the groundbreaking. Duration, we are estimating it, if all goes as per our plan, to take slightly around about 1 year.